Nimepata bahati ya kucheki huu mzigo and I'm so excited kinoma kutazama. By the way, ni true story ambayo imetokea mwaka 1993 pale katika jiji la Nigeria kwenye moja kati ya ndege ambayo inafanya safari zake kutokea Abuja kuelekea Lagos nchini Nigeria baada ya kutekwa na watu ambao walijifanya wao ni moja kati ya wasafiri ambao wanasafiri kwenye hiyo ndege kwa lengo la kuishinikiza kwamba serikali inabidi ifanye uamuzi wa kuiondoa serikali ambayo iko madarakani kwa muda huo, namzungumzia rais wa Nigeria aweze kujiuzuru, na hapo kwenye engo hiyo kumweka mtu mwingine ambaye anaweza akatake over hiyo nafasi ya mheshimiwa rais na kuendesha nchi vile wanavyotaka wao, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba serikali ya nchi ya Nigeria iko against human, iko against na matakwa ya ambao wananchi wanayahitaji. So baada ya kuliteka hilo ndege wakawa wamelihamisha safari yake. Baada ya kuelekea Lagos Nigeria, wakahitaji hiyo ndege iweze kuelekea Frankfurt nchini Ufaransa, kitu ambacho hakikuwezekana kulingana na aina ya mafuta ambayo yamewekwa kwenye ndege hilo, yalikuwa hayatoshi kabisa kuelekea katika hiyo nchi ya Ufaransa. Na wale mapilot kila walipojaribu kutaka kurefuel kwenye baadhi ya vituo ambavyo vipo karibu na eneo ambalo wanasafiria, kwa bahati mbaya taarifa zilikuwa zimeshasambaa tayari kwenye vituo vyote vya ndege kwamba kuna ndege ambayo inaitwa Nigerian Airways Flight WT 470 iko chini ya watekaji, na hiyo ndege hairuhusiwi kutua sehemu yoyote ile, kwa sababu ikitua tu maana yake huo msala utakuwa ni wa hiyo ndege pamoja na hao ambao wameteka hiyo ndege na serikali ya nchi husika. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanakwepa kulipokea hilo ndege kwa ajili ya kuchaji mafuta yaweze kuingia kwenye hilo ndege ili hilo ndege liendelee kwenda na safari, kitu ambacho wale mapilot wakawa wamehamaki, kwa sababu hilo ndege endapo likiendelea kukaa hewani maana yake ni kwamba litakosa balance kulingana na mafuta kuisha kwenye hilo ndege, na mwisho wa siku litadondoka chini na kulipuka. So wakaona njia nyepesi tu na njia sahihi ya kufanya ni kulishusha tu hilo ndege kwenye kituo kimoja wacho ambacho kiko karibia na hilo ndege, na hapa ilikuwa ni nchini Niger, sehemu ambako hiyo ikabidi walishusha tu hilo ndege hapo kwa ajili ya kurefuel mafuta ili hilo ndege liweze kuendelea na safari. Watu wakaja wanajeshi wa jeshi la nchi ya Niger ambao wako hapo kwenye hicho kituo cha ndege kimojawapo cha hapo nchini Niger na kuwataka wale walioteka hiyo ndege kutake over na kushuka chini na kusurrender mara moja, la sivyo watawaua endapo wakiendelea kubaki kwenye hiyo ndege. Na Wamba akasema wao kwenye ndege hawatoki, inabidi warefuel mafuta ili waondoke zao kwenda Frankfurt. Wakicheza manake hostage wote waliokuwa mule ndani ya ndege zaidi ya watu 200 na kadhaa hivi, wote watawatia moto na kiberiti mule ndani, kitu ambacho wale polisi wakasema kama nyinyi mnahitaji kutia moto hao watu ambao wako kwenye hiyo ndege, tieni moto, lakini sisi tunahitaji watu 10 tu ambao wapo kwenye hiyo ndege na tutawapa listi ya majina, na mkishindwa kufanya hivyo maana yake sisi tuta take over na kuingia ndani, kitu ambacho kikampagawisha sana huyu mwamba mmoja ambaye anaitwa Owiwi na kuamua kutoka na moja kati ya hostages huku akiwa amemshikia chuma na kufungua mlango na kuwatishia kwamba endapo wasipo refuel hiyo ndege kwenye mafuta, maana yake ni kwamba wanakwenda kuua watu wote ambao wako kwenye hiyo ndege. Lakini bila kujua kwamba Owiwi ni mistake moja kubwa sana ambayo ameifanya kutoa sura mbele ya hawa askari, kitu ambacho kikawawia urahisi vibaya mno kuwa identify ni kina nani ambao wameteka hiyo ndege na wanataka nini kutoka kwenye serikali ya Niger. Ikabidi hao wawasiliane na serikali ya Nigeria na wanajeshi kutoka jeshi la nchi ya Nigeria wakati ya timu na kuhitaji kuwa toa raia ambao wapo kwenye hilo ndege, na endapo kama wakishindwa basi watoe wale watu wao 10 tu ambao wako kwenye hiyo ndege ndio ambao ni watu muhimu kweli kweli, na kuwataka wafanye hivyo mara moja, kwa sababu wameshatambua identify yao, wameshawajua ni kina nani ambao wameteka hiyo ndege na wanataka nini, na kama wakishindwa kufanya hivyo maana yake wana familia zao kwenye mikono yao. Kwa hiyo watafanya juu chini kuhakikisha wanadhidhuru hizo familia ili hawa ambao wameshikilia hii ndege waweze kuiachia. Noma, noma, noma.
Noma na nusu. Wamba ndani vichwa vikawa vimewaka moto kinoma, kichwa kina brichi nyekundu tayari, kwa sababu wameshindwa kutambua ni kwa jinsi gani hawa askari wameweza kugundua familia zao na ni kipi wafanye endapo kuwaepuka hawa askari, maana hawa askari tayari wameshawafahamu na wakawaambia kama wanahitaji uthibitisho inabidi watoke nje ili waweze kupata huo uthibitisho, kitu ambacho wao wenyewe walikuwa wanaogopa kwa sababu unaweza ukawa ni mtego, endapo wakitoka nje tu wanaweza wakauawa. Picha inazidi kuwa tamu zaidi pale ambako Owiwi akaamua kutoka nje na kupewa uhalisia wa jinsi ulivyo kwamba tayari wameshamchukua fadha yake na wako naye mikononi mwake, na kama watahitaji basi fadha yake aweze kupona na hawa familia za hawa watu wengine ziweze kupona, maanake inabidi wawaachilie hao watu 10 ambao wamewashikilia humo ndani. Kuhusu hao wengine wao hawana shida nao hata wakiwaua tu, ila the rest hawa 10 tu ndo watakaowahitaji wao na kumkabidhi list ya majina ambayo inabidi waende kuwatoa hao watu kwenye hilo ndege, na endapo tu wakitoka hao watu tu, manake hao askari watakuja ku take over na kuingia kwenye ndege na kuwashambulia wote wale na kuwaua na kuwaacha hostage wengine wakiwa ndio mipango ambayo walikuwa wameipanga hawa askari wa Niger pamoja na askari wa Nigeria. Lakini sasa target yao kubwa ilikuwa sio hawa hostage 10, target yao kubwa ilikuwa ni huyu mtoto wa ambassador wa China, balozi wa China ambaye anaitwa Lin Zhang, ambaye yuko ndani ya hilo ndege na ni mtu muhimu kweli kweli, inabidi atolewe kwenye hilo ndege. So askari wakawa wamecheza plani ya kuhakikisha kwamba wanamtoa huyu mwamba nje, na endapo akimtoa huyu mwamba akitoka tu nje, manake hili ndege litakuwa tena halina chochote, halina lolote. Wanaingia ndani na kuwazingua hawa ambao wameteka hili ndege. Patamu hapo. Basi unaambiwa hilo ndege lilikaa hapo takriban siku 3 katika hicho kituo cha ndege airport ya Niger, wakiwa hawajui ni nini wanachoenda kufanya na nini wanachohitajika kufanya. Mara ghafla huyu mtoto wa ambassador ambaye namzungumzia hapa Lin Zhang akawa hali yake imechange ghafla, mtu akawa ni mtu ambaye kama anaumwa hivi na mwili wake unazidi kupata moto, na wakawa hawajui nini cha kufanya. Ikabidi wapige simu nje na kuhitaji dokta aweze kuingia mara moja, kuingia humu ndani, na wale askari walioko pale, na maanisha kikosi cha Nigeria pamoja na kikosi cha Niger, ikabidi wafanye utaratibu wa kumuita dokta aweze kuingia kwenye hiyo ndege na kumtibia mara moja mtoto wa ambassador wa China, hapa namzungumzia Lin Zhang. Na baada ya hapo dokta kuingia ndani tu ya hilo ndege na kumpima, kuchukua vipimo na kumwangalia, akagundua kwamba huyu mtu hawezi kutibiwa endapo atakaa humu ndani ya hii ndege. Na alipotaka kutoka naye, baadhi ya wamba ambao wameshikilia hili ndege wakasema kwamba hawawezi kumruhusu mtu yoyote ndani ya hii ndege kutoka nje, yaani wao wanachokitaka huyu mtu atibiwe humu humu ndani. Lakini kuna watu wengine kama wakawa wamesha give up tayari na wanahitaji bwana kuachia tu hawa hostages kwa sababu wamekaa hapa kwa muda mrefu, ukizingatia pia wao ni watu ambao walikuwa wanahitaji mapinduzi. Sasa kuendelea kuwashikilia hawa watu ni kama kuwatesa hivi. Kwa hiyo wakaenda kushirikishana kwenye akili zao za kichwa, wakaamua ni bora tu wawaachie kwa sababu hawana mawasiliano yoyote na wanakotoka. Kwa hiyo bora tu wawaachie baadhi ya hostages pamoja na huyu mgonjwa ambaye wamemshikilia humu ndani ambaye hali yake ni mbaya. So ikabidi Lin Zhang atolewe nje na nusu ya hostages watolewe nje, na mwisho wa siku akasema we are ready to surrender. Lakini kichwa kibovu sasa, huyu mwamba ambaye anaitwa Owiwi, yeye akawa hayuko tayari kabisa kusurrender, na akawa amewachemkia ndugu zake na kutaka kutake over ndege nzima na kuichoma moto, kitu ambacho wenzie hawakutaka. Na kwenye kuvutana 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 kuvutana, likasikika chuma limelia. Limemkuta moja kati ya hostage ambaye yuko mule ndani ya ile ndege, na huyu mwanadada baada ya kupigwa tu chuma hali yake ikazidi kuwa mbaya, na mwisho akakata moto pale pale, kitu ambacho watu wengi hawakutarajia na wala hawakupenda, na kiliwavuruga watu wengi sana mule ndani, ikiwemo ni hawa wamba wengine ambao wanashirikiana na Owiwi, kitu ambacho kikapelekea moja kati ya hawa ambao wameteka hii ndege kufungua mlango wa ndege na kutoka nje. Na baada ya kutoka tu, wale askari wa pale walimfanya mboga mzee, zilitembea chuma zikatembea chuma, mwamba akapigwa moja ya Ikabidi arudi ndani, na baada ya kurudi ndani wale wanajeshi ikabidi wavamie mule kwenye ile ndege na kuwabeba wote na kutoka nao nje, na yule mgonjwa akafungwa ambaye amepigwa risasi akafungwa, na hao wengine wakapigwa pingu, na hao hostages wengine wakatoka, na gemu likawa limeishia hapo mzee. Ni bonge moja la mzigo ambao unaitwa Hijack 93. Ni bonge moja la mzigo ambao unaelezea true story ya hao ambao wanne ambao walitake over kwenye hii ndege kwa ajili ya kutaka serikali ya nchi ya Nigeria iweze kuachia madaraka mara moja na kuapisha watu wengine waweze kukaa kwenye hiyo serikali bwana. Ni bonge moja la mzigo. By the way, I hope utakuwa umeenjoy kinoma noma. Tukutane katika video nyingine, na kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo bwana, kwa ajili ya kunipa support na kwa ajili ya kuendelea kupata vitu vizuri zaidi kutoka hapa Movies Time. Mimi ni Cliff Davis. Till next time.